Niwashukuruni sana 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 kwa moyo huo wa upendo, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wote ambao tumeweza kupata fursa hii ya kushiriki kwenye maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa kike duniani katika wilaya yetu ya Serengeti. Na sisi watu wa Serengeti tunasema tunashukuru sana kwa kupata fursa hiyo. Tumeanza na bonanza, michezo ya mipira ya miguu kwa wasichana, lakini tumefanya shughuli za mdahalo kwa kushirikisha shule zote za mamlaka ya mji hapa, shule za msingi na sekondari. Lakini wenzetu walioingia sasa hivi walikuwa wanatoa elimu ya dhidi ya ukatili wa kijinsia kule Machochwe, lakini wadau wengi wako hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaungana mikono na tunaadhimisha kwa kishindo siku hii, waangalia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, lakini hasa wale wanaokimbia ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya mtoto. Mimi ni mwenyeji hapa, hii nyumba salama tulianza 2015 kama sikosei, yukaa tunazindua. Salama, salama, hebu simama. Lakini ninafahamu changamoto zilizopo. Hao watoto ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, tunawaona wana afya njema na wanaendelea, lakini kama mnavyofahamu, kituo kama kituo haina chanzo kizuri cha mapato cha kuhakikisha kwamba inawasustain. Na kwa sababu ikifika msimu ule wa ukeketaji namba ina raise. Kwa hiyo wakati mwingine hata kuwapatia chakula ni shida kubwa. Kwa hiyo wadau mlioko hapa muone hali halisi kwamba tatizo hili ni kubwa kwa wilaya yetu, lakini niseme tumejitahidi. Tumefanya kazi kubwa toka 2015 na mpaka sasa hivi. Kama na kupunguza tumepunguza kweli kweli. Jamii tumeelimisha wazee wa mila, tumeelimisha mangariba, tumeelimisha kila mtu. Ndio maana hata hao wachache leo wanaofanya wanafanya kwa kificho sana. Kwangu mimi naweza kusema ni achievement, kwa sababu tulikotoka watu walikuwa na celebrate hadharani, wanapita mbele ya kituo cha polisi, hakuna anayewauliza. Ilikuwa inaonekana tu ni jambo la ujasiri na ni fahari, lakini tumewabadilisha kidogo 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 kidogo. Wengi wanatuelewa, wengi wameacha, wako wachache ambao bado, unajua mila ni jambo ambalo kuliacha inachukua muda. Kuna wale wazee wetu walishajua kwamba mtoto asipokeketwa basi yeye kwake anaona hajakamilika, lakini tunawaambia hapana, mila hizo zimepitwa na wakati. Swala la ukeketaji sisi kama serikali tumesema ni sawa na jinai nyingine yeyote. Kwa hiyo yeyote atakayejihusisha, serikali tunasema tutashughulika nao. Kwa hivyo nataka kusema muone hali halisi, muone hawa watoto hao utafikiri wakimbizi, kumbe wana baba zao na mama zao. Mtoto anakimbia toka yuko darasa la kwanza mpaka anamaliza shule, kwao hapajui, kwa sababu alishakataliwa kule. Na kama nilivyoeleza, wanakuja wengi kwenye msimu wa ukeketaji, tunawahifadhi kwa sababu ule msimu ukipita, wakisharudi shuleni, ile nafasi ya kuwakeketa kidogo haipo. Sasa endelee kusoma, kama anasoma shule ya sekondari lazima aendelee kusoma, na wapo waliomaliza sekondari hapa na wameendelea. Naomba wadau wote tushikane mikono, tuone namna gani tunaweza kuwaokoa hawa watu.
Kiukweli niseme wazi kwamba sina neno zuri sana la kusema, kwa sababu sisi wa Tanzania au wa Afrika tunaamini siku zote mgeni anapokuja nyumbani kwako huwa ni ishara ya baraka. Tunashukuru sana kwa baraka mlizotuletea, na kwa hicho mnachokiona ni kidogo, kama alivyosema mgeni rasmi, ni kitu kikubwa sana katika mioyo ya wasichana hawa. Mtu yoyote asikione kwa namna yoyote kwamba hakifai kitu, kinafaa sana. Na watoto hawa wao wenyewe wakikaa huwa wanasema tu kwamba angalau mtu aje kuwajulia hali. Kuwepo kwao hapa wanaonekana wanakuwa kama tuseme kama wakimbizi ambao baba yuko mbali, mama yuko mbali.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wote mliokuja kutembelea kamati ya ulinzi ya wilaya. Nishukuru sana kwa kuja, kwa kuchukua muda huu na kututembelea.
Kujua kazi tunazofanya na shughuli zote tunazofanya. Sisi Hope for Girls and Women Tanzania hapa Mugumu tuna watoto 67 ambao kuna watoto wa primary, tuna watoto wa sekondari, tuna watoto wa chuo, lakini pia tuna watoto wa chuo kikuu. Lakini pia tunatoa elimu kwenye jamii ili kuelimisha na kuwafahamisha watu wajue juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana uwepo wa mashirika, uwepo wa marafiki zetu World Changer, Nyumba Salama, Right to Play, kwa jinsi mlivyo participate. Kuna watu wametoka Dar es Salaam, Fema, kuna watu wanaitwa Aman Girls.
Josephina Franco, nimetokea kijiji cha Nyamoko, kwa sasa nimemaliza tour guide.
Kwa majina naitwa Joyce Welema, ni mwanafunzi niliyohitimu tour guide.